Wananchi wa Tanzania, naipenda sana vile unaivisha hiyo maneno. Hiyo maneno inaivishwa, kuivishwa na inakuja mbio mbio. Eh? Kuna kikundi imetokea inaitwa TFF, Tanzania Freedom Fighters. Na hiyo kikundi iko na wanajeshi ndani, iko na mapolisi ndani, na bado wanaivisha na bado wana recruit wananchi wa Tanzania. So wananchi wa Tanzania, hongera sana, fanyeni hiyo kazi kwa bidii, ivisheni hiyo kitu haraka na isichukue miaka 3. Kama ni mingi, wananchi wa Tanzania, hiyo maneno ichukue miaka 2, alafu ikue kama imeiva kuiva kuiva, Mama Samia Suluhu arudi Zanzibar. Nimefurahi sana leo, nimeona video nyingine pale Arusha, kama wananchi wamechukua uoga wakaweka kando. Kuna mapolisi walikuwa wanataka kupeleka wananchi mbio na mbio yenye haieleweki. Wananchi wakasema piga na bunduki, walikuwa wamebeba bunduki alafu wako civilian. Wananchi wakawaambia pigeni na bunduki, yaani mpaka polisi akatii, mapolisi wakatii, eh? Wakakunja mkia, wakarudi nyuma, wakapotea. So watu wa Tanzania, wananchi wa Tanzania, mimi nimefurahia sana na hiyo video na hiyo clip, nimefurahia sana na hiyo clip, nimeisave kwa simu yangu na nitaiwatch every time, kila muda nitakuwa na watch. Wananchi wa Tanzania, asanteni sana kwa kuchukua uoga, mkaweka uoga kando, mkasema sasa kimeumana. Wananchi wa Tanzania, mkiendelea hivyo hivyo mtakomboa Tanzania. Tanzania ilikuwa nchi ya kistaarabu, hatukuwa na vurugu Tanzania. Lakini tangu huyu mama akalie kiti cha John Pombe Magufuli marehemu, mama akamea pembe, watu wa Zanzibar wakamea pembe. Sasa wakaanza kudharau watu wa Tanganyika bara, wanaanza kudharau watu wa bara. Haiwezekani.